Karibu.
Amen. Sasa nataka tuende tukafundishe watu, sababu issue ya madhabahu imekuwa ni issue tata sana. Na niliambia watu jana mnaweza anza kuiongelelea ukapata mnatandikana sababu hakuna mtu anakubali ako nayo. Bibi anasema unaona hii tabia, unaona hii ni madhabahu ya kwenyu, na yeye bwana, hii ni madhabahu ya kwenyu. Sasa leo nataka tufundishe watu, alafu tukue na maswali. It's a show, in fact, ni tutakuwa na interaction pale nyumbani, na tuko na simu ya TV pia, tutakupatia nafasi uweze kutuuliza maswali kuhusu madhabahu. Thank you. Karibuni. Tunaongea habari za altar, na tunapoanza kuzungumza habari za altar, nataka tuende kwa kitabu kile cha Exodus. Pale Exodus, sababu mpaka tuletee watu pamoja na scriptures. Pale Exodus Mungu alizungumza na mtumishi wake Musa. Sijui kama kamera ile iko sawa. Is okay, eh? Alizungumza na mtumishi wake Musa. Nataka nisomewe Exodus chapter 20 verse 24. Exodus 20:24.
Kutoka 20:24. Utanifanyia madhabahu ya udongo, nawe utatoa dhabihu zako juu yake, sadaka za kuteketezwa na sadaka za amani, kondoo zako na ng'ombe zako. Kila mahali nitakapotia ukumbusho wa jina langu, hapo ndipo nitakapokujilia na kukubarikia.
Amen. Sasa unaona Mungu alizungumza na Musa akamwambia, make an altar of the earth for me and sacrifice on it your burnt offering and fellowship offering, your sheep and goat and your cattle. Wherever I cause my name to be honored, I will come to you and bless you. Na tunaona Mungu anazungumza na Musa, na Mungu anamwambia Musa, madhabahu ya udongo utanifanyia, na hapo ndipo nitakuja niwabarikie, mfanye ibada hapo, vitu kama zile. Kwanza kitu cha maana cha mtu kujua ni kwanza madhabahu ni nini. Hiyo huwa very important. What is an altar? Tunasemanga an altar is a raised place. Madhabahu ni eneo ambayo imeinuliwa. Maana watu hawajawahi taka kujua madhabahu ni nini. Kwanza madhabahu, sijui kama niko mkono mzuri, inanisumbua hiyo. Hiyo maana nikikaa hivi inapata kweli ama inapata tu. Madhabahu ni eneo ambayo iko raised. Altar ni eneo ambaye imeinuliwa. Na eneo hiyo ambayo inaitwa madhabahu, ingepata moja hapa. Eneo hiyo inaitwa madhabahu ikiwa imeinuliwa, ni mahali ambapo sadaka, eneo madhabahu ni area ambayo imeinuliwa na mahali ambapo sadaka na dhabihu hutolewa kwa miungu. Na hiyo tumeweka into general, sababu we only have two types of altars. Zile major, major altars ambazo tuko nazo huwa ni mbili. Kuna there is what we call, ndio tubrekie watu. So watu tumeelewa kwanza madhabahu ni area ambaye Mungu ameinua ama imeinuliwa, na ikikwisha kuinuliwa sadaka huwa zinapelekwa hapo. Sadaka, dhabihu, kama ni huku kanisani fungu la 10. So it's a raised place. Na ndio unaona even in the church, ukiingia kanisani there is always a raised place above other places that are raised. Sasa kama unaona vile tuko hapa, the raised place is here. Na hapo ambapo pameinuliwa ndio watu wanapelekanga sadaka, ndio watu wanapelekanga tithe, ndio watu wanapelekanga dhabihu. Huwezi ona tukiwa tumeingia kwa kanisa mtu anapeleka sadaka pale kwa kona. Watu huwa wanajua that mahali popote ambapo pameinuliwa, hiyo ndio altar. Altars ziko classified into two. There is what we call godly altar. Tunataka tufundishe hivi ndio leo watu waelewe.
na kuna evil. Tunaitanga, wacha nitumie jina evil maana ndio watu wanajua sana. Kuna evil altar ama satanic altar. Kuna madhabahu ya Mungu na kuna madhabahu ya shetani. Na ni vizuri hiyo watu wajue. Madhabahu ya Mungu inafanyanga kazi kutusaidia sisi ambaye tuko upande wa Mungu iweze kutuinua. Na ndio unaona watu wa Bible zamani ukiangalia utaona walikuwa wanatafuta mahali kuna madhabahu. Na kama hakuna madhabahu wanaenda wenyewe wana erect an altar. Sasa kama ukisoma First Kings, hebu tuende hapo. First Kings chapter 3 verse number 3 to 4. First Kings chapter 3 verse number 3 to 4. Kuna kitu inasema.
Wafalme wa Kwanza 3 mstari ni wa 3. Ila watu walikuwa wakichinja dhabihu katika mahali pa juu, kwa sababu haikuwapo nyumba iliyojengwa kwa jina la Bwana hata siku zile. Suleimani naye akampenda Bwana, akienda katika amri za Daudi babaye, ila hutoa dhabihu na kufukiza uvumba katika mahali pa juu. Basi mfalme akaenda Gibeoni ili atoe dhabihu huko, kwa kuwa ndipo mahali pa juu palipo pakuu. Suleimani akatoa sadaka 1,000 za kuteketezwa juu ya madhabahu.
Sasa unaona Solomon alipoingia katika utawala, na hiyo ndio watu hawajajua. Solomon alienda kutafuta altar, mahali ambapo anaweza enda afanye sacrifice na afanye ibada. Na alipoenda kutafuta, why don't you put a banner? So you have banners. Na naona inakusumbua. Na alipoenda kutafuta alipata madhabahu. Ilikuwa Gibea miaka hiyo. Solomon akaenda hapo, akatoa sadaka, akafanya ibada. Hiyo usiku Mungu akaongea na yeye. So lazima watu wajue tuna madhabahu mbili. Na hizi madhabahu tuko na madhabahu ya uungu. Si kila madhabahu ni mbaya, maana tukisikia madhabahu tunasikianga tu kuvunja, kuharibu. Not every altar is bad. Kuna madhabahu ambazo weka tu hivi. Kuna madhabahu ambazo ni mzuri.
Sure.
Kama kwa mfano godly altar ni madhabahu ambayo inatusaidia. Wewe unaona mtu anaingia kwa Illuminati.
Mm-hmm.
Na akiingia kwa Illuminati anachukua siku hata mwezi.
Aha.
Unasikia huyo mtu amenunua magari.
Sure.
So unasikia hiyo?
Right.
Unasikia huyo mtu ameanza kujenga magorofa. Unasikia huyo mtu ameanza kufanya vitu ambazo si za kawaida. Ni nini inasaidia huyu mtu? Anasaidiwa na ile madhabahu.
Kuna definition ulipeana ukasema an altar is where the spirit and the man meets.
Meets. Yeah, good.
Yes.
Hizo zote iko kwa definition. Ndio tumeanza hapa, is a raised place, is a place where divinity meets humanity.
Aha. Aha. Sure.
Mahali Mungu kutana na mwanadamu.
Na mwanadamu.
Sasa unaona mtu anaenda kwa Illuminati.
Aha.
Haya, umegundua gorofa nyingi ama nyumba nyingi huko Nairobi zikijengwa.
Mm.
Nilikuwa naambiwa sana sana maeneo, sitataja hiyo maeneo wasinivamie sababu huwa wananiwatch sana. Kuna maeneo gorofa ikijengwa wana sacrifice mbuzi na inasementiwa pale.
Mbuzi.
First floor ikiisha imeshajaa. Second floor ijaisha, lakini nyumba zishabukiwa zote na zinaendelea kujengwa. Sababu huyo mtu anabakiwa na madhabahu ni ile ile madhabahu ambayo inabaki yeye, si madhabahu ya Mungu.
Mm. Sure.
Kwa hivyo watu waelewe, tunapoongea kuhusu madhabahu, madhabahu ni mbili.
Aha.
Kuna madhabahu ya Mungu, kuna madhabahu ya shetani. Hii madhabahu ya shetani tuko twingi.
Aha.
Mtu anaweza kuinulia kama madhabahu ka ugonjwa, unaweza pata huko ni kama madhabahu ka talaka, unaweza pata ni kama madhabahu ka umaskini.
Aha.
Utu tuote tuna fall under evil altar. Na ndio naona hapo Mungu anazungumza, anaambia Musa, ili muweze kufaulu muniinulie madhabahu, niwe na kujia hapo na kanyaga hiyo madhabahu, naona ibada yenyu, ninawabariki.
Aha. Sure.
Kitabu kile cha Judges, Judges chapter 2. Judges chapter 2 tunasoma kuanzia mstari wa 3.
Waamuzi 2 mstari wa 3.
Ehe.
Basi kwa ajili ya hayo mimi nilisema zaidi, mimi sitawafukuza watoke mbele yenu, lakini watakuwa kama miiba mabavuni mwenu, na miungu yao itakuwa ni tanzi kwenu.
Eh. Eh. Ehe.
Ikawa hapo huyo malaika wa Bwana alipoyanena maneno hayo, akawaambia wana wa Israeli wote, Ndipo hao watu wakainua sauti zao na kulia.
Eh.
Nao wakaliita jina la mahali pale Bokimu, nao wakamchinjia Bwana sadaka huko.
Sasa unaona Mungu aliambia Israeli, eneo yote mtaenda, mchunge madhabahu za huko.
Kweli.
Na Mungu akawaambia mvunje hizo madhabahu, msiingiane na hiyo watu, msifanye covenant nao. Sasa tulikuwa tunataka tu watu introduction wajue ya kuwa madhabahu ni eneo ambayo imeinuliwa, mahali ambapo sadaka na dhabihu upelekwa either kwa Mungu ama kwa miungu.
Kweli.
Na sijui kama mnaweza kumbuka deliverance ya jana. Kuna dada tuliombea deliverance akasema madhabahu iko kwa miti ya muembe. Unaona?
Yes.
Altar inaweza wekwa kwa barabara, ile unasikianga black spot.
Sure.
That is an altar there. Madhabahu inaweza wekwa kwa mti. Watu wengi wanapenda kuiweka kwa miti. Hata kule Mageshagi unapata kuna mti fulani pale, hata unapata hiyo mti vyakula huwa zinamwagwa hapo, pombe inamwagwa hapo. Hiyo inakuonyesha that place is an altar.
Sure.
Hiyo eneo ni madhabahu. Inaweza wekwa kwa barabara, inaweza wekwa kwa nyumba, inaweza wekwa kwa, kuna hao watu ambao wamewahi kufanya kazi kwa Waarabu. Na unasikia anasema kwa mahali alikuwa anafanya kazi kuna nyumba moja ambayo hiyo nyumba huruhusiwi kuingia.
Kweli.
Unasikia story kama hizo?
Yes.
Sasa hiyo nyumba ni madhabahu. Hapo ndio madhabahu ya huyo mtu iko. Na hiyo ni watu wa mataifa. Watu wa mataifa wanajua kumove na altar.
Kweli.
Inaweza wekwa kwa barabara, inaweza wekwa kwa miti, inaweza wekwa kwa mawe. Kuna wale watu wa Geshagi unapatanga kuna mawe moja imewekwa pale ndio watu unolea visu, sijui panga, wengine wanaekanga hiyo madhabahu hapo.
Kweli.
So ni vizuri watu waelewe. Kuna watu wamebeba madhabahu ya Mungu, kuna madhabahu ya Mungu kama sasa ya kanisa ni madhabahu ya Mungu, na kuna madhabahu ambaye si ya Mungu. Sasa hapa ndio ufunuo wa ndani unahitajika. What forms an altar?
Sure.
Nini huwa ina form madhabahu? Nini inafanya vile tunasema, nini inafanya mwanadamu awe mwanadamu? Mwanadamu ameumbwa kwa vitu vitatu: body, spirit, soul. Mwanadamu. Naye madhabahu inajengwa vitu vitatu. Formation ya altar. Kama hawa leo itaniruhusu, yani kulanga kichwa hapa. Oh, imeruhusu leo. Hivyo. Formation ya altar. Nini ina form altar? Inaonekana vizuri kwa TV. Is it okay? Altar inaformiwa na vitu vitatu. Unajua tunatengenezea watu hivyo ndio waelewe.
Kweli.
Number one, altar inaformiwa na kitu kinaitwa covenant. This is what makes an altar to be an altar. If there is no covenant, there is no altar. Vile tunasema sima inatengenezwa na unga na maji moto, si tu maji, maji moto.
Na maji. Kweli.
Sasa naye madhabahu inaformiwa number one na kitu ambacho kinaitwa covenant. Upon every altar there is a covenant.
Maagano.
Kuna maagano. Kama ni madhabahu ya Mungu, what is that? Kama ni yangu. Kama kuna madhabahu ya Mungu, kuna maagano juu yake.
Kweli.
Kama ni hii unaweza itoa tu. Kama kuna madhabahu ya Mungu, kuna maagano. Na ndio unaona saa zingine mtu anakujanga hapa na wewe basa hujui. Anafanya ibada na hautajua. Hata hutajua nini amesema, na huyo mtu anaenda. Then baadaye anakuja anakuletea testimony. Anakuambia mimi nilikuja kwa madhabahu nikaambia Mungu hivi na hivi, na tangu hiyo siku maisha yangu imebadilika. Because upon every altar there is always a covenant that governs that altar. Covenant ni nini? Ni makubaliano ya kuwa Yesu Kristo atatembea katika hii madhabahu, ataonekana katika hii madhabahu. Hiyo ni maagano. Sasa kama madhabahu ni mbaya, kutakuwa na satanic covenant. Maroho. Ndio unaona maandiko inasema maana kuna muda fulani kwa mwaka malaika alikuwa anachochea maji. There was a certain time, meaning there was a covenant of time. Kulikuwa na agano ya wakati ambapo malaika alikuwa anakuja anachochea yale maji. Hakuwa anakuja daily. Na Bible inasema mara moja, hiyo ni John 5, mara moja kwa mwaka alikuwa anakuja anachochea, meaning alikuwa na operate na kitu kinaitwa covenant. Alikuwa na covenant.
Yohana Yohana 5 mstari wa 2. Na huko Yerusalemu penye mlango wa kondoo pana birika iitwayo Kiebrania Bethesda, nao ina matao matano.
Why don't you bring it here?
Ndani ya hao jamii kubwa ya wagonjwa walikuwa wamelala, vipofu, viwete na waliopooza, wakingoja maji yachemke.
Nataka hii watu waone.
Kwa maana kuna wakati ambapo malaika hushuka.
Unaona, kwa maana kuna wakati ambapo malaika hushuka. So madhabahu hutengenezwa na hizi vitu. Kitu cha kwanza ni covenant, ndio huwe ina form altar. Number 2 ambayo huwe ina form altar inaitwa sacrifice. Madhabahu ikikosa sacrifice ni useless. Kamera tu sababu hiyo ingine iko mbali. Yeah. Ikikosa sacrifice hiyo madhabahu ni useless. Kila madhabahu inapatiwa nguvu na kile wanatoa hapo. Zile madhabahu ambazo kule kwa ushetani zile ndio kwa nini unaona madhabahu zao ziko strong? Sababu the highest sacrifice ambao ulimwengu wa giza wanaamini it is human blood.
Blood.
So madhabahu inatengenezwa na covenant, inatengenezwa na sacrifice, na number 3 inatengenezwa na kitu kinaitwa declaration. These are the three things that forms an altar. This is what now we call
Altar.
an altar. Hii ndio inafanya tuseme hii ni madhabahu. Sasa hii ndio madhabahu sasa. Vile tunaongea kuhusu body, soul, spirit ndiye mwanadamu, naye madhabahu ndio hii. Ni covenant, ni sacrifice na ni declaration. Hiyo ndio inafanya madhabahu iwe na nguvu. Hiyo ndio inafanya madhabahu iwe na uwezo. Hiyo ndio inafanya madhabahu iongee, ifuate mtu iongee. Hiyo ndio inafanya madhabahu ipige mtu. Sababu hiyo madhabahu iko na covenant. Na ndio unaona kule kuna madhabahu kama ni ya kifo. Hauhitaji, hakuna mtu anahitaji kwenda kwa hiyo madhabahu ainue mikono ati madhabahu hii mwaka umesahau kuua. Yenyewe tu inajua ina operate na covenant, na covenant yake ni kila mwezi wa 7 ama wa 8 mtu anaenda. Kila Disemba kuna family siko hivyo. Kila Disemba lazima mtu akufe. Kila wakati fulani lazima kitu fulani kitendeke. Sababu madhabahu huwa iko na covenant na nguvu yake inapatiwa nguvu na sacrifice. Na wacha nikwambie, ukiwa tu unajua Mungu hivyo, mtu akikuinulia hivyo altar na apeleke sacrifice atakushinda. Ukisoma 2 Kings chapter 3 26 to 27 inaongea kuhusu mfalme wa Moab. Na wangekuwa wametuletea ile kitabu yetu ama ile vitabu hizo zilisha. Maana hiyo ndio tunaongelea ile ya altars. Sasa unaona hapo? Pastor, are you there?
Yes.
Sasa unaona, kwa hivyo covenant inafanya madhabahu iwe na nguvu. Inafanya madhabahu irespond kila mwaka, irespond kila wakati. Na sacrifice inapatia madhabahu uwezo kabisa, ina empower hiyo altar ili iweze kuact. Na ndio inafanya madhabahu idominate watu, ikalie watu. Lakini tukisema hapa tuinue madhabahu, tuweke covenant, tumekubaliana na tuongee, mtu yoyote atawahi toa sadaka kwa hii madhabahu. Declaration ni maongeo. Mtu yoyote atawahi toa sadaka kwa hii madhabahu lazima abarikiwe. Mtu yoyote atawahi tumikia hii madhabahu akiwa mwaminifu lazima aone Mungu. Mtu yoyote atawahi enda kinyume cha hii madhabahu apigwe. Those are the declaration. Kila madhabahu inakuanga na writings on the wall, inakuanga imeandikiwa.
Samueli wa kwanza 7:12. Ndipo Samueli akatoa jiwe
Unaona? Sasa hiyo ni madhabahu. Akatoa jiwe Samueli.
na kulisimamisha.
Tunasoma 1 Samuel
Chapter 7 verse 12.
7 verse 12.
Ndipo Samueli akatoa jiwe na kulisimamisha kati ya Mispa na Sheni, akaliita jina lake Eben-Ezeri, akasema, hata sasa Bwana ametusaidia.
Unaona? Sijui kama umenotice kila madhabahu ilikuwa na declaration. Gideon alipoinua aliita Jehovah Shalom. That was the declaration, the writing of the wall on that altar. Kwa hivyo ukiona unaona that altar is declared peace. Anybody encounters Jehovah Shalom altar, it is an altar of peace. Ingine Musa akainua kule akaita Jehovah Rapha, the Lord is my banner. Mtu yoyote mgonjwa akiona Jehovah Rapha anajua is God the healer. So hizi vitu vitatu ndio zinafanyanga madhabahu iwe na nguvu: covenant, sacrifice, declaration. Ndio unaona kuna watu wanafanyanga deliverance na akifanyiwa mapepo wanasema tuliweka agano, tulimuinulia dhabihu, tuliongea.
Hizi vitu zote tatu umezipata kwa deliverance. Tulimwekea agano, tulisema hatawahi kufaulu. Tulimwekea agano, tukasema hivi na hivi. Tulimuinulia dhabihu, tuliongea, tukasema hatawahi kuolewa. Huyu hawezi hubiri, atahubiriaje? Tuliongea. Na unasikia ni madhabahu kama ule pastor alikuwa hapa jana, ule wa Murang'a. Walisema huyu hawezi, tushamkamata, sisi ni madhabahu ya kwao. Kwani yeye ni nani? Sasa hizi ndio vitu watu wanafaa kuwa wanaelewa, ya kuwa madhabahu inajengwa na hizi vitu. Inajengwa na dhabihu, inajengwa na agano, inajengwa na sacrifice, na inajengwa na kitu ambacho kinaitwa Declaration.
Declaration.
Sasa madhabahu, kuna swali mpaka hapo?
Mtu yote anaweza kadeclare tu ama kuna specific someone?
Sorry?
Ni mtu yote ambaye anaweza kadeclare kuhusu hiyo madhabahu ama there is a specific someone kama priest ama nani?
Mostly huwa ni priest. Ule ameform hiyo madhabahu ndio huwa ana declare juu hiyo madhabahu.
Priest ni nani?
Priest sasa anaweza kuwa ni pastor. Priest anaweza kuwa pande hii kama ni evil altar ni mganga. Every altar has a priest. Every altar, kila madhabahu unaiona iko na priest. Iko na kuhani. Huku kwa upande wa Mungu, kuhani ni mchungaji, mwinjilisti, pastor, bishop, apostle, bishop, archbishop. Hao ndio kuhani wa huku. Ukirudi ile pande nyingine kwa hivyo altar, kuhani wa huko huwa anaitwa, ana jina moja, muganga. Kama ukisoma Numbers, ndio kuhani wa kule. Na unaona anaform madhabahu. Watu wanafaa waelewe ya kuwa huwezi haribu maisha ya mtu bila madhabahu. Watu wengi wanajua ukitaka kuharibu maisha ya mtu, mtengenezee madhabahu. Unajua madhabahu ni nini? It is a voice that has been raised. It is a voice that has been raised in the spirit, na hiyo voice itaishi inaongea. Unajua hiyo ndio watu hawajajua. Na hiki kitabu chetu, I think nitapatia Hope ndiye atakuwa anasoma soma hizo vitu hapo. Hiki kitabu chetu tumeongea vitu nyingi hapa. I think wewe utakuwa mzuri kunisomea somea hizo vitu ambazo tumeandika. Na unakumbuka tukiandika hiki kitabu tuliongea habari ya altars that remember. Kwanza hiyo ndio chapter 1.
Yes.
Madhabahu inayokumbuka.
Kumbuka.
Na unajua watu hiyo kitu wanaichukua mchezo. Madhabahu. Okay, wacha niongelelee hiyo kidogo. Ndio nirudi kwa hii ama nirudi kwa hii ndio tukuje hapo.
Ongelea hiyo.
Niendelee hii. Haya. Sasa si unaona hizi vitu ndio zina form madhabahu. So when you are dealing with an altar, you are dealing with a covenant. Na dakika baada ya masaa tutaruhusu watu waanze kutuuliza maswali kwa TV na kwa mitandao. You are dealing with a covenant, you are dealing with a sacrifice, you are dealing with a declaration. These are words that were spoken. Words that were spoken. Na hizo maneno ambayo, wacha nitumie Kiswahili, ni maneno iliyonenwa na hiyo maneno inafuata mtu. Sijui kwa natumia lugha gani ndio watu waelewe hizo what are words that were spoken. Kama for example kwa
Kama ile iko kwa Jeremiah 35.
Kama hiyo Jeremiah 35 ni maneno waliambiwa msiwahi kujenga, msiwahi kufanya, those are words. Lakini wacha tutumie andiko rahisi kama Exodus 8:28. Farao akawaachilia, lakini akawaambia mtaenda mbali.
Usiende.
Na kweli hiyo watu hawakuenda mbali.
Kweli.
Wale walienda mbali walikuwa wachache sana. Hebu some hapo.
Toka 8:28. Farao akasema, mimi nitawapa ruhusa mwende ili mchinje dhabihu, mchinjie Bwana dhabihu Mungu wenu jangwani, lakini hamtakwenda mbali sana. Haya, niombeeni.
Hamtaenda mbali. So si unaona? So kwa hivyo sasa tumeongea kuhusu formation. Sasa tumeongea kuhusu formation ya madhabahu.
Formation.
Tumeongea sababu ni refu. Leo tunaanza, maybe tutapata nafasi. Lazima tupate nafasi nyingine tukuje hapa.
Kweli.
Sababu tumeanza watu wajue madhabahu ni eneo imeinuliwa, madhabahu ziko mbili, ya uungu, ya shetani. Nini uform madhabahu? Maagano, sacrifice na declaration. Madhabahu ucontrol mtu kwa njia kadhaa. Control ya altar. Number 1, madhabahu control mtu kupitia kitu kinaitwa voice. Sauti. Ukisoma Revelation 16:9 Inasema nikasikia hiyo madhabahu ikisema.
Ufunuo Yohana 16 mstari wa 9. Wanadamu wakaunguza maunguzo makubwa.
7, verse 7. Revelation 7.
16:7. Nikasikia hiyo madhabahu ikisema.
Unaona? Sasa madhabahu hutumia vitu kadhaa kucontrol watu. Number 1, madhabahu hutumia voice, sauti kucontrol watu. Number 2, madhabahu hutumia kitu kinaitwa dream kucontrol watu. Wale watu ambao unasikia wanakontroliwa na altar, inawa control. Si unaona kuna mtu anasema mimi nasikia sauti tu. Hata kuna mtu yuko kwa marriage anaweza amka aseme mimi nasikia sitaki kukaa kwa hii ndoa. Unamuuliza ni nini? Mimi nasikia tu. Unaona hiyo nasikia tu.
Kuna mchungaji uliombea alikuwa anasikia sauti, muongelesha anaenda kukunywa. Alikuwa anastruggle na ulevi.
Si unaona? Huyo kwanza alikuwa anasikia maji inamwagwa. Maji ikimwagwa anaamka, anaenda anakunywa. So huwa ina control watu kupitia voice.
Anaenda anakunywa.
Kama si voice ita control kupitia kitu ambacho kinaitwa dream. Kama itakosa hiyo, ita control number 3 kupitia kitu kinaitwa intelligence ya watu. Intelligence meaning what? Mind. Yaani unapata ukienda kwa family kuna vile watu wanafikiria. Mwe kuona watu unaona kuna vile wanafikiria. Ni kama sasa generation ya leo watu wanafikiria wako na terminology wanatumia kwa kina ndoa si mchezo. Sasa kwa kina ndoa si mchezo waje. Kama mama yako alisurvive ndoa, wewe ulisurvive ndoa, alafu celebrity yuko pale amefail kwa marriage, why are you following the celebrity instead of your father and your mother?
Kweli.
So ni altar zinainuliwa ambazo hazitaki marriage na zitakuja ziform a certain mindset, na hiyo mindset ndio inakuanga, ndio inaitangwa stronghold. Stronghold ni kitu ambacho huwezi badilishwa, ni kama uombewe wokovu, hata uongee in tongues huwezi kuongea Kijaluo, Kikamba, Kikuyu. Kuna mahali tunasema aterere, kuna mahali tunasema ni chao, kuna mahali tunasema idhinade. Unaona sasa hiyo mambo huwezi itoa. Naye madhabahu inaendanga ina form stronghold. Sasa watu wengi ukontroliwa kupitia hizi. Kule kuna madhabahu wengi huwa anasikia sauti, anasikia jiue, anasikia sauti akianza biashara wewe utatoboa. Anasikia sauti kama ni pasa, unajua utakufa kesho. Haya, kama ita control kupitia voice, na kuna watu wanasikianga voice kabisa vile tunaongea hivi. Kama ita control kupitia voice, ita control kupitia kitu kinaitwa dream, ndoto. Ndio unaona mtu anaota anakimbishwa. Kuna ule dada tulikuwa na yeye hapa mwenye alisema anaota anakimbishwa na
Thomas
hippopotamus na mtoto yake.
Mtoto yake.
Unaona? So wengi wanakontroliwa kupitia dreams, kupitia ndoto. Anaota anakula chakula, kumbe si chakula, magonjwa imewekwa. Anaota anakimbishwa, kumbe si kukimbishwa. Anaota amepigwa mshale, kansa. Anaota. So huwa inakontroliwa sana through dreams. Kama si dreams, through the mind. Ndio unaona watu wa Mathare kuna vile wanafikiria, wa Kibera kuna vile wanafikiria. Unajua every locality has an altar, iko na territorial altar. Mindset ya watu wa Kibera si mindset ya watu wa hata tumeenda mbali, si mindset ya watu wa Kayole.
Karen.
Mindset ya watu wa Kibera si mindset ya watu wa Umoja. Karen hata tumeenda mbali, weka tu Umoja. Ukiweka hapa mindset ya mtu wa Umoja na wa Kibera, mindset yao ni tofauti. Ukiweka wa Umoja na wa Karen, mindset ni tofauti. Sababu kuna altar ya locality ambayo inaendanga kwa anga, inaanza kucontrol mind. Madhabahu sana sana ucontrol hii eneo, intelligence, mind ya mtu. Unapata hiyo mind imeshikwa, hiyo mind iko controlled. Sasa kuna mtu hiyo screen iko nyuma yako anasema you are wasting money. You see, because there is a way madhabahu kila huwa inafanya, huwa inaleta kitu kinaitwa program, ama ile mnasema
Pattern.
pattern. Yaani inaleta ka pattern fulani, mind yako iingie kwa hiyo pattern. Ina program mind. Ushaiona mind iko programmed? Yaani mtu hajaanza lakini already ameprogramiwa, sitaweza. Na sisi ambaye tuko kwa Mungu hatujaanza, but we are programmed. We are more than a conqueror. Before we enter a battle, our mind is programmed. We are more than a conqueror. Sasa naye wale ambao wanakontroliwa na hivyo altar Unapatanga mind yao kuna vile iko programmed. Na hiyo ndio unaona watu wanasema pastors wana brainwash, si ku brainwash ama wale wanaitwa motivational speakers. You know they can brainwash you mpaka uone wewe ni mtu mkubwa na wewe si mkubwa. There is a way they are trying to program your mind.
Your mind.
Sababu madhabahu inaendanga kupiga mind, inaanza kuprogram hiyo mind. Na ndio unaona madhabahu ikianza kuprogram mtu ni mbaya. Tuseme for example ni sexual altar ikikuprogram. Ikikwambia leo mpaka utafute mtu. Unajua utaruka.
Kweli.
Itakuprogram mpaka uende utafute mtu. Alafu ukishatafuta ndio utarudi. Useme we lazima ningeitika the call of.
Kunoma.
So unaona sasa watu waelewe. Kwa hivyo tumeongea madhabahu ni nini, vile huwa inaumbwa na vile ambavyo huwa ina,
Kuna
vile ambavyo huwa ina. Hapa tumeongea kuhusu control. I think I'm okay.
kitu ulitaja kwa formation, ukaongea covenant, sacrifice na declaration, na ukaguzia kuhusu kuna manyumba.
Ma?
Kuna nyumba mtu anaweza kahama iko na madhabahu yake. So unapata walihama kama kuna amani.
We are okay? TV?
Unapata walihama kama wako na amani, mama na mzee wameanza kupigana. Msho hizo ndo maswali nyingi tutapokea leo. Ama mtu alihama ako na uzima, then amekuwa mgonjwa. Na sasa akitafuta kila kona haoni hiyo madhabahu, kwa sababu kwa akili yake amesema it's a raised high place. Lakini in the spiritual nataka uexplain kiroho hiyo madhabahu venye inaweza kuwa ina control mtu sasa kiroho. Kwa hiyo nyumba haoni, lakini in the spirit kuna venye ina access yeye sasa.
Now, the only visible altar sana sana ni ile iko, yani the altar becomes visible to the person who erected it. Unajua ya church ni kitu iko wazi, si kitu baya.
Kweli.
That's why tunaweza jua madhabahu iko hapa. Lakini sasa kuna madhabahu inaweza kuwa hapa kwa barabara na tuijui. It is not visible to us. But the causes or the consequences are what? Are visible. The consequences tunaziona. Hapo mtu akipita anakufa. Hapo mtu akipita anakufa. Sasa wale watu sana sana ule mtu ameerect altar ndio huwa anajua hiyo madhabahu iko wapi. Ni kama kanisani tu. Kama sasa tukikuja church mahali unahubiri. Wewe ndio ulijua utaweka madhabahu ya Mungu.
Kweli.
Mtu angekuja suggest aseme unajua ungeweka pande ile, ungeweka, kuna watu kuja wananiambia ungeweka pale kanisa iwe refu hivi. Sasa na mimi nataka kuweka hapa ndio nisistruggle kufikia mtu ako pale ni muombe na mwingine ako pale. Sababu nikiweka huko kabla nifikie ako kule mwisho, hiyo ka distance, unaona sasa. So yule ambaye ana erect altar ndio huwa anajua hiyo altar imewekwa wapi. Na hii madhabahu ambayo tunaongea habari yake, madhabahu inaweza kuwa ni eneo imeinuliwa. Hatukumaliza hii definition. Tukasema madhabahu ni mahali Mungu hukutana na mwanadamu. Ya pili, madhabahu inaweza kuwa ni kitendo kilifanywa. Kitendo kilifanywa cha unabii ama cha ukora. Na hicho kitendo kilipofanywa kikapeleka altar katika ulimwengu wa kiroho, an altar ikakuwa formed. Madhabahu inaweza kuwa ni mlango ulifunguliwa. Sana sana kwa hivyo altar inaweza kuwa ni mlango mbaya ulifunguliwa na hakuna mtu alitubu, na ilipoenda ikajiform kama ile Hosea 8:11, ikajiform ikakuwa nini? Altar. Kwa hivyo 90% of the altars ambazo zinatufight, you cannot see them with naked eyes. Unaona sasa? Huwezi iona useme ai, wewe unadhani tungekuwa tuna sasa mimi wewe hope vile maisha zingine inapelekanga mtu ndio. Wewe ukue hapa na unajua hiyo madhabahu iko Busia ama unaijua iko hapa Nairobi na iko mahali fulani. Si unaenda na tinga tinga unaingoa kama ni mti. So saa zingine haiko visible. Hatuioni na macho ya mwili. Iko invisible. That's why hata vita yake si vita ya mwili, ni vita ya rohoni. So mpaka watu waelewe tunapoongea kuhusu madhabahu, tunaongea kuhusu nini? Madhabahu ya leo kuiona physically. Sasa kujua ya talaka iko wapi? Hebu ione iko wapi? Huwezi iona. Lakini how do you know that an altar exists? By the repercussions, the consequences. Unapoona kwa mwaka, kila mwaka watu wanakufa, hata wewe unajua there is an altar in existence kwa sababu ya matendo yake. Ni kama vile tunakujanga kwa ibada.
Tunaambia watu Mungu atawatembelea. Hakuna ibada, na wale watu waliowahi kutembelewa hivyo na Mungu ni wawili watatu. Otherwise hakuna ibada unaweza ambia watu acheni kupiga kitu. Wewe wacha na gita. Yule Yesu amekaa pale. Iko. Lakini unajuangaje Yesu amekuja kwa ibada? How do you know that Jesus has visited that service? Number one, through the presence.
Manifestation.
Number two, manifestation. Unaona mama kama ule wa jana hakuwa anatembea, ametembea. Then you know Jehova alikuwa kwa ibada. Unaona mtu amekuja ameharibika kichwa, anaombewa, anapona. Unajua Jehova amekuwa kwa ibada. Unaona unaitana altar call. Tunataka watu waokoke. Watu wanakuja wengi, wanaguswa, wanaokoka. Mwingine alikuwa rasa na nyole. Hata mwingine wewe ukimwombea kama pastor unasema kwa ndani yako labda unasema na huyu kweli ataweza kushika wokovu. Na huyo mtu anashika, unaanza kuona akisomea Bible.
Kweli.
Anashika mpaka unaanza kuona anaiba. So service haujuangi Mungu yuko sababu ati Yesu alikuja akakalia kiti ya mbele ama kiti ya nyuma, but presence na manifestation. Vile vile altar, utajuaje altar iko? Unajuanga madhabahu inawatawala na iko kwa boma kupitia repercussions zake. Ni nini hii inafanya wasichana family mzima hawaolewi, wanaolewa wanatoka, wanaolewa wanatoka, wanaolewa wanatoka? Nini inafanya kijana anaoa bibi anatupa, anachukua mwingine anatupa, anachukua, na unapata wote wanafanana, imewaletea ile program, ile pattern. Ni nini hiyo? Unajua there is a controlling altar ambayo ina control watu wa behave hivyo, kimarriage wa behave hivyo, kimaisha wa behave hivyo.
Kwa
2 Corinthians 4:4. Will you manage? TV?
Wakorintho wa pili 4:4. Lakini injili yetu imesitirika kwa hao wanaopotea, ambao ndani yao Mungu wa dunia hii amepofusha fikra zao wasioamini, isiwasugie nuru ya injili ya utukufu wake Kristo, aliye sura yake Mungu. Ambao ndani yao Mungu wa dunia hii amepofusha fikra zao wasioamini, ili wazukie nuru ya injili ya utukufu wake Kristo, aliye sura yake Mungu. Maana hatujihubiri wenyewe, bali Yesu Kristo.
Sasa unaona?
Version. Unaona inasoma vizuri.
English version.
Sema whom God, God ya small g.
English inasema vizuri with small g, good.
Yes. Of this world has blinded the minds of them which believe not. Yes. Lest the light of the glorious gospel of Christ, image of God, shine on them. Now, hapo tuna connect pattern.
Sasa unaona? Pattern.
Na venye pigana mtu, science iko na hiyo kitu. Utaambiwa ni cancer, lakini sisi tukiangalia tunajua ni madhabahu.
Na hata kuna ile ukienda hata wa science wanakuambia kuna mtu huyu alikuwa amefura tumbo akasema aliambiwa hakuna. Sasa hata science sasa hapo kwanza ukisikia science imekwambia do you believe in God? Sasa ujue ni mwecheche. Jana wanasema ni mwecheche. Ujue hii sasa ni kali. So sasa hiyo ndio watu wanafaa kujua ya kuwa madhabahu huwa iko na voice.
Kwa sababu tuseme nitaongelea juu ya family.
Pattern.
Family.
Family.
Kila family yote iwe kuna sasa swali au tuseme iwekwa na babu. Huyo babu hayupo. There any solution kuja kuisha nguvu ya
Sana sana ile madhabahu kama iliwekwa na mababu, kuisha nguvu kwake si rahisi. Sababu unajua kile kinapiga watu ni roho iliyo juu ya ile. Hiyo roho ndio upiga watu. Sababu kila madhabahu iko na spirit ambayo ina. Ndio unaona madhabahu kama hizi za Mungu ziko na roho wa Mungu tawala, malaika wa Mungu tawala. Kila madhabahu ambayo unaiona iko na roho ambayo inaitawala. Ile roho ndio ukuja inalipisha kisasi. Na unajua ni kwa nini roho huwa inapiga wale watu wa familia? Sababu kile babu alikuwa anaipatia haikumpiga, hawa hawaipatii. Unaelewa? Hawa hawaipatii. Kwa Hivyo ile roho inakuja na hasira, vengeance, inakuja kupiga watu. Sababu labda hiyo roho kila mwaka ilikuwa inapewa ama kila mwezi, au mababu walikuwa na, kuna ndugu mmoja aliombea hapa, au watu walikuwa wanachinja. Napata wanachinja mbuzi kila mwaka. Wanakuwa na amani na ile roho inawasaidia. Sasa pamekuja kizazi mpya, hawajui kama kuna madhabahu na hawashughuliki nayo. Kwa hivyo ile roho inaamuka sababu imenyimwa kile inafaa kupewa. Ni kama vile Mungu alikuwa anatembea na Israeli, wakimwacha Mungu anawaacha, wanapigwa mpaka wanarudi kwa Mungu, wakirudi wanapata amani. Sasa ile roho ndio huamka kupiga watu katika family, ndio inaamkanga inapiga ndoa. Hiyo roho inageuka sababu ya hasira, ghadhabu, wale wameigeuka. Inaamka inapiga watu na magonjwa, inapiga watu na shida hii, inapiga watu na hii, inapiga watu na hii. Iwezi enda yenyewe, iwezi jiendea.
So kusema behind every altar Mungu, there is a deity behind it.
Watu wanasema sauti ya mic, msikizie sauti basi. We are okay? Eh? Tumerudi? Good. Basi angalia watu mic, watu wanasema mic zinakatakata. Eh?
So kusema behind every altar erected, there is a deity behind it.
Good.
Ina demand covenant, sacrifice and declaration. So kizazi kinapoinuka na akijaipatia hiyo ambayo inafaa kupewa, itabidi retaliate. So ishambulie.
Haitaisha. It will give them peace. Okay, let me clarify this. Now, tuseme ni nani tumeombea hapa akasema ni mganga? Ni jana ama ni Sunday? Ule msichana mwimbaji. Wakasema nyanya yake alikuwa mganga. Si hapa jana?
Yeah.
Si unaona hiyo roho ndio inampiga. Na yeye atumikii uganga. We are set. Hiyo roho ndio inampiga. Mnaelewa?
Yes.
So kile iko ni hii. Ili nielezee muelewe. Ni hii madhabahu babu alikuwa anaitumikia. Haikuwapiga. Mnajua hivyo?
Yes.
Lakini haikuwa ya Mungu. But haikufanya nini? Haikuwapiga, walitajirika wakapata mang'ombe, wakaoa wake wengi na wakamanage. Na ulikuwa unasikia analetewa chakula na mwaga chini. Yaani alikuwa na behavior fulani. Sasa nyinyi mmekuja kizazi kipya, hamkutambua ile madhabahu. Sinasema Judges chapter 2 verse 10, pakakuja kizazi kipya ambacho hakikutambua Mungu wala matendo yake. Mungu akawaacha kwa shida. Yaani mnaelewa?
Yes.
Yaani kwa lugha rahisi, ni kama Mungu akapiga hiki kizazi. Judges chapter 2 verse 10. Hebu usikie hiyo.
Tena watu wote wa kizazi hicho nao walikusanywa waende kwa baba zao. Ikainuka kizazi kingine nyuma yao ambacho hakikujua Bwana wala hawakuijua hiyo kazi ambayo alikuwa imeitenda kwa ajili ya Israeli.
Kwa hivyo nini ilifanyika?
Wana wa Israeli walifanya yaliyo maovu mbele ya macho ya Bwana, nao wakatumikia Mabaali. Wakamwacha Bwana Mungu wa baba zao aliyetawala kutoka katika nchi ya Misri, wakafuata miungu mingine, baadhi ya miungu ya watu wale waliokaa karibu nao pande zote, wakajiinamisha mbele yao.
Sasa unaona, kwa hivyo walipokuwa wanaacha Mungu, Mungu alikuwa anawaacha wanapitia mambo magumu. So the problem why the altar is fighting, we are okay? The problem why the altar is fighting, Pastor Hope, ni sababu nyinyi mmekataa wewe utatumikia zile vitu babu yako alifanya. So kwa sababu ya hiyo kukataa na hujaivunja, inafanya nini?
Inawapiga.
Inakupiga. Lakini si unaona babu aliishi na ikumpiga. Sasa umeelewa? So ile roho ilikuwa inatumikiwa pale inaamua itake vengeance, ilipishe kisasi kwa family. Na hiyo ndio tulisema altars that remember. Inakumbuka mimi nilikuwa natumikiangwa na hii family. Na hao watoto wamekataa kunitumikia. Sasa nitawapiga. Unasikia watu wa magonjwa, unasikia mtu ni hii, unasikia mwingine ni hii, unasikia mwingine ni hii. Unaona huyu anasema our home in Busia, a person must die every December from the homestead.
Kuna ile teaching ulitufundisha.
I think iko hapo kwa evil altar, ni part of the branches. Ukasema there is a family altar, kuna personal altar. I think maybe ukitubreakia.
Hata tulikuwa tunakuja kwa hiyo. You are in the spirit, tulikuwa tunakuja hapo.
Ukitubreakia. Aha.
Sasa madhabahu kuna inaanzanga personal altar.
Aha.
Kuna wale watu wanasumbuliwa na personal. Personal ni kitu hakuna kwenyu.
Aha.
Daudi ndiye mwenyewe ameenda akashika mwanamke, bibi ya mtu, akalala na yeye na akaua bwana, si baba yake.
Aha. Aha.
Hiyo ni personal. Alafu ikakuja ikaingia kwa family, ikawa family altar.
Family altar.
Kuna mtu anaweza amka mwenyewe aanze pombe. Unapata baba yako ajui pombe, ama unapata wewe hujui pombe, mtoto wako ameanza mambo ya pombe. Hiyo ni personal altar, maana wewe una.
Aha.
Unaona sasa?
Aha.
Haya, na kuna family altar. Family altar ni kama sisi ni familia moja, unapata kuna kitu kinatu. Family altar ni kama Ibrahimu alidanganya, Isaac akadanganya, Jacob akadanganya.
Aha. Akadanganya. Aha. Aha.
Turudi pande ya bibi zao. Sara alikuwa na shida ya kuzaa, Rebeka shida ya kuzaa, Jacob akachukua wangapi?
Aha. Aha. Wawili.
Lea na Rachel, bado walikuwa na shida. Kwa hivyo hii nyumba ya Ibrahimu hiyo ndio inaitwa family altar.
Kuzaa.
Wao wanadanganya, wanaoa wanawake warembo kabisa. Kwanza kuoa wanawake warembo kwao ni number 1.
Aha.
Mpaka mtu akiwaona hivi inabidi wadanganyane, it's not my wife but my sister. All of them wako na shida ya uongo, wanaume, na wanawake wale wanaoa wako na shida ya kupata watoto.
Aha. Aha.
So that becomes a family altar.
Altar. Aha.
Alafu kuna ile inaitwa generational. Blue itakuwa mzuri ama itakuwa dark? Iko dark? Blue is okay or is dark?
It's dark. Dark.
Eh? Iko dark sana. Na hatuwezi tumia black. Hizi rangi zenyu ni tatu tu. Ni tatu ama ni ngapi? So unaona? Kwa hiyo madhabahu ziko katika kategori hizi zote. Kuna personal altar. Ni ile wewe mwenyewe umeanzisha. Hata ukienda kuelezea your mother anakuambia mimi hiyo kitu sijawahi sikia.
Sijui.
Sijui.
Aha.
Haya, ukirudi uitafuta kwa familia yenu pia unapata hakuna.
Hakuna. Aha.
Sasa hii personal altar, Pastor Hope, ile siku utaoa bibi na uanze kuzaa watoto from the person, inaingianga inajileta family
Aha.
Altar.
Altar.
Now, wacha tutumie hii language rahisi ndio watu wale nyumbani waelewe. Come Pastor Hope. Simama hapa. We are taking from here. Eh? Kuja Pastor Bernard. Very soon you are becoming a pastor. Stand here. Sasa nataka tuelewe rahisi, ndio wale wako pale nyumbani waelewe. Make sure you have your mic, yeah. Ndio wale wako nyumbani waelewe. Now Bernard is your brother. Minister Bernard is your brother. Tuseme mimi ndio baba yenu. Alafu kwa mfano tutumie, wacha tutumie tu ka language ambaye utafanya. Tutumie mimi sikuli miraa na wewe ukaanza kukula miraa. Na hii nyumba yetu hakuna mtu kula miraa. Huyu jamaa hajai kula miraa, ama tutumie tu pombe basi. Sababu miraa watasema ni kule si dhambi. Tuseme pombe. Mimi si kunywa pombe, hii family tujaona mtu anakunywa pombe, alafu bahati mbaya maybe wewe ukaanza kukunywa pombe. Sasa ukianza kukunywa pombe na your brother akunywi pombe, si mko vijana vijana, inafika mahali unataka kuoa. Sasa ile siku wewe utaoa, sasa huyu arudi pale. Sasa wewe watoto uzao yako hapa nyuma watakuwa na nini?
Ulevi.
Watakuwa ulevi. So that becomes a what?
Family altar.
Eh?
Family altar.
It becomes a family altar.
Altar. Yes.
Na sasa sababu imeingia kwa watoto na imekosa kushughulikiwa, ina mature tena, it becomes a
Aha. Aha.
Generation.
Generational altar.
Sasa umeelewa?
Yes, yes.
Sasa that is how these generational and family altars were formed.
Aha.
It began with the person.
Aha.
Huyu mtu kama sasa Daudi, hebu tuangalie kama nyumba ya Daudi. Daudi mwenyewe amechukua bibi ya mtu. Na hiyo story Daudi akaenda kuimaliza na ikumalizika.
Aha.
Sasa ilipoingia kwa nyumba yake, kuna ule msichana anaitwa Tamna na Amon wakalala pamoja.
Aha.
Huyo bibi Daudi alikuwa amechukua wa wenyewe, wakazaa mtoto akakufa.
Daudi akarudi tena hapo hapo, wakazaa mtoto akaitwa Solomon.
Solomon.
Sasa imeingia wapi?
Family.
Na ni David peke yake alianza peke yake, ikawai ikaingia kwa family.
Family.
Sasa hiyo nyumba ya David yote, hiyo ka generation kako na mambo. Unaona sasa? So inaanzaga na mtu mmoja hizi madhabahu. Unapata labda ni babu aliona family vile mali imekuwa nyingi. Akasema alete mganga alinde family. Alipoleta mganga, mganga akaweka vitu pale, kumbe zile vitu mganga aliweka zina madhara. Zingine ziligeuka zikakuwa spiritual husband, spiritual wife. Hizo maroho ili zikae kwa family, zikachukua wasichana na zikakataa wakiolewa. Zikachukua vijana na zikakataa wakioa. So hiyo pattern itajiendelesha, ijiendeleshe, utakuwa unasikia hii ukoo ya huyu mzee hainanga marriage. Labda babu mwenyewe alioa wake wangapi?
Wawili.
Sasa hiyo kitu ikikuja kwa family, utapata wanaoa wanatupa, hata wataoa wawili, wanaoa wanatupa, wanaoa wanatupa, itaenda mpaka ingia kwa wajukuu. Inaenda hivyo.
Kweli.
Na ile Exodus, is it that ngapi pale? Exodus, can you try? Hebu angalia 34 6 to 7.
Kutoka 34 mstari wa 6. Bwana akapita mbele yake.
Good.
Akatangaza Bwana. Bwana Mungu mwingi wa huruma, mwenye fadhili, si mwepesi wa hasira, mwingi wa rehema na kweli, mwenye kuwaonea huruma watu elfu elfu, mwenye kuwasamea uovu na makosa na dhambi, wala si wenyewe kuhesabia mtu mwovu kuwa na hatia kamwe.
Unaona? Wala si mwenye kuhesabia mtu mwovu ya kuwa hana hatia, bali
mwenye kuwapatiliza watoto uovu wa baba zao, na wana wao, wana wa wana wao pia, hata kizazi cha tatu na cha nne.
Unaona, hata kizazi cha tatu na kizazi cha nne. Nataka ni kamilishe hapo ndio pia tuwe na nafasi. Labda niongee, we are okay? Labda niongee mama mawili matatu ndio kutoka hapo tuweze kuchukua maswali.
So, hata nilikuwa na science, naona science inasema ina back, science itself ina back ikisema action ya mzazi, kile kenye mzazi atafanya, mtoto ana record subconsciously.
Good.
Sasa akigrow atagrow na hiyo kitu sasa. Nilikuwa na Google hapa.
Ina happen automatic.
Science ina support pia.
Science ina support ya. Na ndio unaona hata wanakuambianga they are genetic sicknesses.
Yes.
So unaona hivyo ndio madhabahu hizi zinakuwa formed. Hizi zinakuwa formed hivi. Inaanza na mtu, personal altar, inakuja family altar, inakuja generation altar. Mpaka kuna madhabahu za nchi.
Sure.
Ukikuja nchi kama Kenya iko na madhabahu yake. Ukienda nchi kama Nigeria ina madhabahu yake.
Madhabahu yake.
Na kila nchi iko na madhabahu part ya Mungu na madhabahu part yenye si ya Mungu.
Kweli.
Sasa mtu akitaka kutumaliza kwa nchi yetu, anaenda anatampa na madhabahu ya Mungu. Kutakuwa na shida. So unaona sasa vile madhabahu huwa inafanya. Tumeongea vile ambavyo inaformiwa, tumeongea vile ambavyo huwa ina act. Na unaona Mungu anamwambia Gideon, vunja madhabahu ya baba yako na unijengee madhabahu mpya. Unajua watu hawajaelewa hii process ya kuvunja madhabahu. Mtu huvunja na anaanza kujenga mpya, sababu sasa ukivunja utakaa wapi?
Kweli.
Ile nyumba umeipata ya kwenyu labda ndio inakuanga na mavitu. Umeangusha hiyo nyumba na ndio ulikuwa unaishi, utaishi wapi?
Kuna. Itabidi utengeneze ingine.
So madhabahu hata ukiangalia Gideon, ukiangalia Judges chapter 6 26 anavunja madhabahu, 28 ana erect a new altar.
Nilikuwa najiuliza mbona Balak na Balaam, mbona wakati Balaam aliendea Balak alaani Israeli, kwa nini hakutafuta mtu mwingine tu huko nje alaani? Alitafuta tu mtu specific.
Alitafuta Balaam maana Balaam was a priest. Na ukisoma Numbers 24 verse 1 inamuita sorcerer, alikuwa mchawi, mganga.
Mchawi. Na ni vizuri tupeleke deep kwa sababu kuna complaint moja najuanga inakuwa na watu wengi sana. Utasikia mtu akisema sisi tulienda pahali tukaivunja madhabahu lakini hakuna kitu ilifanyika. Ni vizuri tuelewe kuwa priest pia kuna yule ako na hiyo neema na kuna yule ana.
Number one, si watu wote wako na uwezo wa kuvunja madhabahu.
Very, very true.
Na every time tunaongea kuhusu altar, ni ile tu watu wamekimbisha mambo ya altar kwa pesa.
In fact, money is the least thing that is needed in breaking an altar.
An altar, kweli.
Ni ile watu wameweka money is the first. Sababu tu ni mtu ako na njaa. Unajua tunaanza amua tuhubiri hapa tukiwa na njaa. So ni njaa. So pesa haifai kuwa ndio ya kwanza kwa kuvunja madhabahu.
Sure.
Kitu cha kwanza kuvunja madhabahu ni wokovu. You cannot defeat an evil altar kama hujaokoka. Na mpaka huo umeokoka umesimama. Ndio unaona ukienda kuvunja hiyo madhabahu na unajua umejichanganya wewe ni mlevi mlevi, itakulipua. Haitavunjika.
Kweli.
Sasa unapatanga mtu anasema mimi naenda kuvunja hiyo madhabahu na ni msherati, iwezi vunjika. Sababu msherati anakosa power. Joshua 7:12 inasema Israeli walipofanya dhambi walikosa nguvu kinyume cha adui. Marko inasema na haya ndiyo mambo ambayo huwa inachafua mtu. Na anaanza kusema kinachomtoka ndani ya mtu. Marko na Matthew inasema kinachotoka ndani ya mtu ndicho huwa, chapter 7, ndicho huwa kinamchafua. Anasema usherati, anasema ulevi, anasema wivi, anataja hizo vitu zote hapo. Sasa anasema hizi vitu, mtu ambaye ako na hizi vitu amechafuka, hawezi confront an evil altar. Ndio unaona nabii kijana aliongea na madhabahu ikavunjika haraka. Sababu alikuwa amesimama. Sasa shida tu ya nabii kijana ni ile hakuwa na sacrifice. Baadaye ikamuattack, ikampiga, ikamuua. Na huko ndio unaona pastors wengi wametoa shida sababu hata hajahitimu amekimbia, nataka kuvunja. Na tuongee ukweli wa Mungu. Huyu mtu haendi kuvunja.
Ukora.
Hata si ukora. Anataka nini?
Pesa.
Pesa.
Si uambie tu watu. Nilikuwa naongea na watu jana TikTok. Si uambie watu wapendwa, tuko na challenge ya 10,000. Can we raise that money? Si watu ni waaminifu wata raise.
Kweli.
Si mpaka uweke nataka tuvunje madhabahu ndio upate pesa. Ni ile watu wameweka a doctrine of getting money. Mapata?
Yes.
Hebu sikia vile hiyo inasema.
Marko Mtakatifu 7:15. Hakuna kitu kilicho nje ya mtu ambacho kikimwingia chaweza kumtia unajisi. Bali vile vimtokavyo ndivyo vimtiavyo unajisi yule mtu. Mtu akiwa na masikio ya kusikia na asikie. Hata alipoingia nyumbani ameuacha mkutano.
Tulikuwa tunangoja tutajie hiyo mambo. Iko hapo tu. Hapo unaitafutilia. Ile mambo ambayo unajisi mtu.
Mstari wa 21.
21.
Kwa maana ndani ya moyo ya watu kunatoka mawazo mabaya, uasherati, wivi, uuaji, uzinzi.
Sasa angalia hope. Mtu akiwa na hizi vitu hawezi vunja madhabahu. Number 1 inasema
wivi, uuaji, uzinzi, tamaa, ukorofi, hila, ufisadi, kijicho, matukano, kiburi, upumbavu.
wivu, uuaji, uzinzi, tamaa, ukorofi, hila, ufisadi, kijicho, matukano, kiburi, upumbavu.
Hayo yote
Basi, hata mjinga hawezi vunja madhabahu. Hata ujinga uchafua mtu. So sasa unaona mtu leo anaamka hajawacha usherati na anasema mimi nataka kwenda kuvunja madhabahu. Hauna power ya kuivunja.
Kweli.
Kwa hivyo kwanza madhabahu ili mtu aweze kuanza kutafuta vile ataiconfront, lazima kitu cha kwanza awe ameokoka. Nataja hii ya pili ndio sasa tuchukue simu. Lazima awe ameokoka. Na ya pili, tabia. Tunaongea kuhusu genuine salvation. Sasa dhabihu ni ya mwisho kule. Tutakuja kuelezea hiyo. Ni iko mbali, hata haiko karibu. So tulikuwa hapa ndio tukasema kuna personal altar, kuna family altar, na kuna generational altar.
Altar. Altar.
Na tukasema sababu labda ya yule mtu ambaye anajoin saa hii, madhabahu control mtu kupitia sauti, ndoto, intelligence na program pattern. Unapata hao watu kuna vile huwa wanaongea. Kuna mama mmoja aliombea hapa akaniambia kwao wanaangukanga na pombe. Kila mtu kwao ukienda Christmas unapatanga wamekunywa pombe, wameanguka, So unaona hiyo madhabahu ina wa program wote wawe walevi.
Kweli.
So ni vizuri kuelewa vile ambavyo inafanyanga kazi. Na hii topic ya madhabahu tuwezi maliza leo. Ndio tumewekea watu hapo kwa kitabu. So I think now we go to the next thing.
Tumeongelea kuhusu personal altar, kuna family altar na kuna generational altar. Na hapo kwa personal altar, I'm sure kuna mtu alisema hii ni jana ulitaja ukasema mtu akifanya tabia.